Yes, morning to everyone and assalamu alaikum. Yes, our main goal is of course to win the game and to win also the cup. If you're young Africans, your aim is always to win everything what you can win, and this is our goal. So we will face a team that we will show a lot of respect, like we always do against every team we play. And we will do the same, and we will try to win the game with everything we have so that we can go into the next round. Thank you.
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba tumekuja kucheza mchezo huu na Yanga tukiamini kwamba Yanga ni timu bora na sote tunalijua. Hiyo ni advantage kubwa sana kwetu. Unakuja kucheza na mpinzani ambaye unajua uwezo wake na kiwango chake, standard yake iko namna gani. Kwa hiyo ni advantage kwetu na timu nzima kwa ujumla. So tunajua Yanga watakuwa na qualitative advantage kubwa kuliko sisi. Nikisema hivyo nina maana ya ubora wao uwanjani, kwamba huwezi kuja KMC Complex ukaamini kwamba utakuja kushinda battles za mmoja kwa mmoja, kwa maana ya 1v1 situations uwanjani. Ndio maana ya kusema wako na qualitative superiority kuliko sisi. Sasa kwa sababu tunalitambua hilo, sisi tumekuja na compensation plan kwa maana ya kitu cha kufidia hiyo disadvantages ambayo tunayo. Kwa hiyo hiyo compensation plan yetu maana yake ni kwanza tumekuja kwa ajili ya kupunguza eneo la kucheza, kwa kutambua uwezo na standard ya wapinzani. Kwa nini tunapunguza eneo la kucheza? Tunapunguza eneo la kucheza kwa maana tunataka tutumie ile quantitative advantage, kwamba kama watakuwa na quality kubwa basi sisi tuwe na namba kubwa katika kila eneo. Sasa ili uwe na namba kubwa katika kila eneo, maana yake ni lazima upunguze eneo la kucheza ili ukimbie sana. Kwa hiyo tumekuja kufanya hayo, tumekuja kukimbia sana. Na nadhani tutafanikiwa kama plani zetu zitakwenda sawa sawa uwanjani. Kwa hiyo yote haya yanategemea ni namna gani kesho wachezaji wetu wataamka na namna gani watafanya yale ambayo tumeelekezana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana tumefika hapa tukiwa salama. Safari yetu imetoka Mwanza mpaka tumefika hapa tukiwa salama. Cha pili, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Wachezaji wote wana morali ya juu, watafuata maelekezo ya mwalimu waliopewa, na inshallah mchezo utakuwa mzuri.